Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu ni kupitisha katika magazeti siku hii ya leo ya Oktoba 28 mwaka 2024, na nikianza na gazeti la Nipashe lenye limeandika tembo wavamia makazi, wenyeji wafunga barabara, magari ya kwama kwa saa 2, wamuibua DC mbunge kwenda kuwasihi. Habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili. Samia, viongozi wa dini milango iko wazi, njoni tujadili mezani. Ripoti maalum wagombea wanawake, tunadhalilishwa mitandaoni, tunabaki wanyonge kisiasa. Ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi lenye limeandika upatu wa acha maumivu tena, dereva wa basi abambwa akitumia leseni ya pikipiki. Ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Kampuni 55 za mikopo kitanzini, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. BAKWATA Kagera yaja juu mtuhumiwa wa ubakaji kuitwa mwalimu wa dini, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Aliyembaka kumnyonga mwanafunzi kwa kisiki, gazeti la Mwananchi limeandika hivi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Dr. Mwinyi alisifu kanisa kuvutia utalii. Yeye Samia wachangia milioni 150 kukarabati TPA, yajivunia ufanisi bandari ya Dar. JK watumieni wazee. Mauzo mazao ya uvuvi uwekezaji vyaongezeka, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Serikali yawekeza trilioni 86 miradi huduma. Majaliwa aita wawekezaji fursa Kagera. Biteko msiruhusu mtu kuagawa, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Lakini katika ukurasa wa 17 utapata habari ambayo inasema watumishi watatu wafukuzwa kazi kwa utoro, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, kukamilika kwa masoko kumetimiza azma yetu, ni ya kuimarisha mazingira ya kufanya biashara. SMZ kuimarisha uhuru wa kuabudu. Dr. Mwinyi. Watu 50 wauawa Sudani, shambulio la wanamgambo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia acha milango wazi kwa viongozi wa dini. Samaki wenye mapambo ziwa Nyasa kuvutia watalii, ukurasa wa 17. Dr. Mwinyi azisii taasisi za dini kuombea umoja nchini, ukurasa wa pili. Habari kwa undani zaidi. Trilioni 86 zawekeza mashirika ya umma nchini. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika Biteko, milango ya Samia ipo wazi, awakaribisha. CRDB yatoa tuzo benki bora, benki salama Tanzania. Afisa mtendaji wa kijiji jela miaka 60. SMZ kuendelea kuboresha mazingira ya biashara. Profesa Mbarawa aimiza ulipaji ankara za maji. ZLS yatakiwa kusimamia haki kuelekea uchaguzi, imeandika hivi gazeti la Majira. Lakini gazeti la Machinga limeandika Rais Samia kinara mapinduzi nishati safi. Kikwete atoa ushauri juu ya utulivu wa nchi. Mizigo bandari Dar yaongezeka yafikia tani milioni 27. Aweso azindua mradi wa maji Busega. NMB kuwezesha kampuni za Korea Kusini zinazotekeleza miradi Tanzania. Gazeti hili la Machinga ndilo ambalo linafikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo.